Ni nini?
Hizi vitu zote mbona unafanya na wewe ndio ulinikosea?
Nilikukosea na nini?
Ulikuwa unasema ulikuwa na clout chase na Cindy. Ilifikia wapi unaleta wazazi kwa hizo story? So ulikuwa nafaa ni feel aje?
Nilikukosea na nini wewe? Sema hapa, sema hapa, nilikukosea na nini?
No, nilikuwa nafaa ni feel aje?
Nilikukosea na nini? Did I tell you that I was clout chasing na Cindy?
Eh?
Did you know about it?
You said you were doing that, yes. But ilifikia wapi ukainvolve wazazi kwa hizo story?
Okay, so what is okay when I inform, did you come and talk to me about it or you made a decision about it?
So nilikuwa nafaa ni feel aje? Si nilikupigia simu. Did I call you?
You made a decision about it, right? Ulinipigia simu when you had made a decision about it.
Nilikupigia simu nikakuuliza, why you even try to talk to me about?
Wewe na baba yako nitawadinya wote. Mimi I'm not even merciful about you. In fact, I will deal with you perpendicularly, you and your dad, because you think alike. I will deal with you both. Sina hata mimi hata sina msamaha.
Wacha nikuambie, mahali uko na makosa unafaa ukubali.
Sina msamaha.
Hakuna vile ulikuwa unasema una clout chase na Cindy, alafu una involve wazazi kwa hizo story.
Sina hata msamaha. I will deal with you both.
So unadhani mimi ni chizi?
I will deal with wewe, you involved my dad.
Kwani mimi sifai kukuwa na feelings?
Si you involve my dad. Si umeona hadi my dad amenipigia simu. Mbona umeinvolve my dad?
Si hizi story yangu mimi na wewe inafaa kusolviwa na familia. Sasa mbona unaileta online?
Nani alikwambia hivyo? Who told you that? Who told you that? Wakati ulikuwa unanifanyia ukola yote, unanifanyia ukola yote, unanitusi, unanialipia China.
Umainisikia nimeingia online. Umainisikia nikiingia online.
Ilikuwa inafaa kukusolviwa na wazazi.
Umainisikia nikiingia mahali popote.
When you were insulting me in front of Anapenta, when you were talking down about me in front of Anapenta, ilikuwa inafaa kusolviwa na babako.
Why?
Where was your dad that time? Mbona babako hakuwa anakuadvise hiyo time?
No, mimi sijasema story na babangu ama kama kuna mahali nafaa kuisolve as a family.
Okay, then f yourself and f dad. Go f yourself and your dad. I don't give a fuck. In fact, let me tell you this. I don't give a fuck about what you think or what you don't think. I'll still fuck you. I'm going to fuck you really very well. Fuck you over.
What have I done?
Whatever you have done. Yenye mbona hutaki tusikie? Tuendelee kusikia hii. We will continue listening to this. Jifanya huku mjinga. Jifanya umenifanya hii. I've always believed Anapenta ndiye alikuwa na shida, kumbe wewe ndio ulikuwa na shida kubwa. Wewe ndio ulikuwa na shida kubwa. Usinilete ujinga mimi. When I called your dad nikamwambia kuongeresha hakukuongeresha. Angekuongeresha hiyo time hatungekuwa tumefika huku. So the fact that alikuacha ukakuwa na hiyo kichwa yako ngumu, usinipigie simu. And in fact you have had all the time to call me. Why are you calling me now? You are calling me now because I'm speaking up. You could have called me 2 days ago. Why would you have not called me 3 days ago? Mbona hukunipigia 3 days ago?
Nilikupigianga simu saa tu. Nikakwambia kuna ulikuwa umenikosea.
Ulinipigia simu lini?
Wewe ulifanya nini? What did you do?
Okay.
Hmm? Now let me ask you.
Wewe, why you calling me now?
You told me, sikia.
All of a sudden, why are you calling me?
No, sikia.
What are you trying to protect?
No, you just unasema nikupigie. Nimeambiwa nafaa nikupigie.
Mbona hukunipigia hiyo time yenye ulikuwa unafaa kunipigia?
Nimeambiwa nafaa nikupigie simu. Nataka nikuulize swali. Tulikuwa tunaongea vizuri until Saturday. Hiyo saa tu tumeongea na wewe hadi 6, si ndio?
Tuliongea nini? Tuliongea nini?
Ulikuwa usha block hadi 6.
Hiyo saa tu tuliongea na tuliongea na wewe nini?
No, tulikuwa tumeongea but kufikia 6 ulikuwa umeblock Cindy. Kwa sababu nilikuwa nimekuambia story venye zinaenda mimi hazinibambi. Unajua mimi ni binadamu na niko na feelings venye unaniona hivi. Yeah? Nilale niamke nikupate uko live na Cindy and then you involve even your parents kwa stories za clout chasing. Kwani nilikuwa nafaa kusikia aje?
Ni sawa.
Aya, nikangoja nikaamka nikakupigia simu nikakwambia hii story haikubamba, si ndio?
Ukasikia vibaya, alafu nini ikafanyika?
Nikakwambia story ya wewe kuinvolve wazazi na brother yako.
Nikakwambia nini? Mimi nikakwambia nini? Ni sawa, ukanipigia simu ukaniambia hiyo story kupambe, nikakwambia mimi nikakwambia nini?
Sasa tena mimi ndio nilikuwa nafaa nikupigia nikwambia uliona ulifanya vibaya tu, uliona ulifanya vibaya.
Wewe wakati ulisikia hakuna, wewe achana. You will always try to bring yourself up, ujifanye wewe you are innocent and you care.
Was that really? Huh? Hakuna ati najifanya. Mimi ni binadamu Sabiri venye unaniona hivi.
Ni sawa wewe.
Hizi story zote zimekuwa online story ya mama na kila kitu imekuwa ikiniumiza.
Unaona venye uko na mdomo kubwa hivyo, ndio maana I can't tolerate you. You talk a lot.
Kwani unadhani mimi ni chipi?
You talk a lot. You talk a lot, but no matter who you try to provoke or nani anataka kukurumia, I will still deal with you, imagine.
Unadhani sina feelings venye niko hivi? Sasa mimi sijaingia online niongee.
It doesn't matter who you are trying to appeal to.
Sijasema ati nataka kukuumiza, but wacha fact iitwe fact.
I will still deal with you.
Why you clout chasing mpaka involve wazazi?
I will still deal with you. I will still deal with you.
Now let me ask you a question.
Okay.
Were you supposed to involve parents kwa story na kuclout chase?
Ni involve nani?
Mpaka brother yako.
Ni involve nani?
Story na Cindy. Ukupigia mama yako na mama yako anakaribisha Cindy nyumbani ya Cindy siko.
Wachana, wachana, wachana. Let me tell you this.
Yeah?
Let me tell you this.
Unapigia tu brother yako na wanakaribisha Cindy ya siko.
My actually my dad, my mom, wacha nikwambie, wachana na ujinga.
So how was I supposed to feel?
You are very smart and you know what exactly I did. My mom peke yake hata alifikiria by then mfanyikazi.
Hakuna, imagine hapa hakuna venye unaniambia eti I'm smart. I'm not smart.
Okay.
I just saw what you did and see it never sat right with me.
Okay. Okay, Nancy. Nancy, you know what? You know what? You know what? You deserve better. You deserve better. Wacha nikwambie hivi, you deserve better. You deserve a better man than me.
No, mbona sasa unasema basi mimi eti nafanya nafaa kuapologize.
You deserve better. It's okay. It's okay. You deserve better. Go. Go find a better man. Bye. Go. You deserve better.
Si basi wacha kunianika, unanianika.
Bye. Bye, baby. Hata nimelewa. Sikusikii. Chinyongesha wewe. Sipendi hivyo ukipanua hiyo nini hivyo. Bro, I won't come. Why are you doing it like that?
Endelea kupiga simu mnugu hizi. Mnafikia mimi mnaweza nipigia simu alafu mnishtue. Pigia mama zenu simu.